Sasa tumewajengea mazingira gani? Sisi tukaonelea twende tukawaveshe watoto viatu.
It is Ghost Beats.
Viatu vile umpe headmaster au mwalimu mkuu. Ukifanya hivyo utakuta familia nzima inabadili tu. Inabadili tu ile familia. Unaona mirato tu. Mirato tu ya familia, watoto wa mwalimu mkuu wanakula mirato hatari. Mtoto wa mwalimu mkuu anakula mirato hatari, haijawahi kutokea mlato, mlato kweli unang'aa hivi. Maana si kiatu tunachopeleka kule cha ukweli kinang'aa hivi, mokasin. Kwa hiyo tukaonelea unapofika pale katika ile shule ile, tunatawanyika, inapigwa kengele pale, tunawapa watoto viatu, mtoto anaondoka na kiatu chake kwenda nacho nyumbani. Hii tafsiri yake nini? Hii tafsiri yake inamfanya mtoto awe na hamu na shule. Kuwa na hamu na shule sio kutokuwa na akili. Unajua, unaweza ukaona una akili lakini una hamu na shule, unakipenda kitu, lakini mazingira unayoishi nayo na unayokutana nayo yanakufanya sasa. Unajua kule kijijini kule kuna kitu kinaitwa mbigili. Mbigili zile ukiwa unaenda hivi, ukichomwa mbigili sita, wewe utamsikiza mwalimu? Nani kachomwa mbigili sita unamsikiza mwalimu?
It is Ghost Beats.
Wewe kazi yako unawaza jinsi gani unaitoa miba kwenye nini? Kwenye miguu. Why taifa endelevu na lenye amani na utulivu kama Tanzania tukose vijana wenye elimu kutoka mjini na kutoka kijijini? Na kati elimu hii sasa ni bure. Kama watoto wanapata elimu bure, lazima tuwajenge kisaikolojia, na saiko yake ni kumwezesha mtoto huyu apende shule. Anaweza akawa ana daftari lakini hana kiatu. Na katika sare ya shule ngumu, ndugu zangu, katika sare ya shati unapata bukta, unapata bukta shuleni, unaenda nao bukta yoyote, unaweza kuchukua la kaki tu unalitinga nduki. Kiatu ndo kitu adimu sana. Kiatu ndo kitu adimu sana kwenye mashule yetu. Unakuta mtoto maskini ya Mungu anayekwambia hajavaa kiatu. Jamani, he is not joking. Mtoto hajavaa kiatu ana miaka 5. Wewe toto lako kila likirudi shule huku mjini, alirudi na kile kiatu linaondoka na kiatu kipya.
It is Ghost Beats.
Tumewaandalia mazingira gani ya watoto kupenda shule? Na tunaweza tukamwandaa mtoto kwa kitu kidogo tu, kiatu, ukamkuta kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 anafunga shule, hajawahi kukosa darasani hata siku hii. Lakini kidogo tu, kiatu kidogo tu, kitu kidogo sana, kiatu. Tumeandalia mazingira gani? Miaka ya nyuma, nyinyi sidhani kama mlikuwepo, wengi wenu, wengine mlikuwa kwenye matumbo huko, wengine mlikuwa wazazi walikuwa hata mahusiano bado. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunapewa hadi madaftari bure. Yaani mtu ana hamu na shuleni, ikipigwa ile kengele ya dharura, nani anaikumbuka kengele ya dharura ile? Kenge kenge, yaani mnatoka wakiwa wanatokea madirishani, wanajua hapa kuna kitu. Ndio tunataka turudi kwenye tuachane. Mimi katika kitu ambacho nawaambieni ukweli, katika kitu ambacho nachukia, kuingiza vitu vya msingi ukaingiza siasa. Taifa haliwezi kwenda kwenye vitu vya msingi tukadumkiza siasa, ambayo siasa yenyewe haina tija ya watu wachache kukidhi mahitaji ya familia zao. Turudi katika misingi ya kuhakikisha tunainua uchumi wa taifa letu. Turudi katika misingi ya kuhakikisha tunasimamia miko ya nchi yetu. Turudi katika misingi ya kusaidiana, kushikana. Hilo ndio taifa la Tanzania. Sasa hivi ubaya wake, sasa hivi kila mmoja yuko kwenye mentality ya siasa, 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 siasa. Nchi yoyote inayowaza siasa haiwezi kufika mbele. Nchi yoyote inayowaza maendeleo, kuinuka kwa uchumi na kupambana, wewe mwananchi na serikali yako kushikana, mtainuka mbele. Dubai imefanikiwa hivyo. South Africa, mimi nimezurura zura Ulaya kidogo, nyewe mnajua South Africa imefanikiwa hivyo. Japan pale mimi nimefika magorofa mpaka yanayumba hivi. Yana next time magorofa yanayumba, imefanikiwa hivyo. China ile imefanikiwa hivyo. Sisi hapa waongo waongo tu, unamtafutia mwenzako sababu, waongo waongo tu.
Waongo mno sisi, yani sisi ni Waingereza wa neno lao bastard, yani si waongo sana. Waongo. Si somjo mno. Somjo. Sisi yani si somjo, somjo kwa kweli mtu akipata wafuasi 10 tu naye anajiona kiongozi wa chama fulani. Lakini tukirudi kabisa, turudini kwenye maisha yetu ya asili ya Afrika. Turudi katika uzalendo ambao wazee wetu Mwalimu Nyerere, mzee wetu Mzee Mkapa, mzee wetu Mzee Kikwete walituongoza, na wazee ambao wametangulia mbele ya haki walituongoza katika kulinda na kuheshimiana. Turudi katika miko ya kuhakikisha tunasaidiana. Turudi katika miko ya kuhakikisha tunapendana na tunajenga umoja wa kweli. Hiyo ndio sifa ya nchi yetu, asiwadanganye mtu yeyote. Wengine wote hao mnawaona wanazunguka huko wanatukana, hao wana matumbo yao. Brother, ogopa njaa. Mimi nawaambia ni kila siku, ogopa njaa. Njaa inatengeneza tafsiri ya chuki. Sasa sisi kama Mama Ongea na Mwanao, katiba yetu mpya ni kwenda kuvisha viatu. Sisi ndo katiba mpya hii, kwenda kuvisha viatu mashuleni watoto, ndo katiba yetu mpya, ndo tunaipenda hiyo. Hiyo ndo katiba yetu mpya, tunaenda kuvisha watoto shuleni viatu, na tunaona tukiwavesha watoto watakuwa na hamu ya kupenda shule, na baadaye watakuja kuwa, maana sisi kizazi kinaondoka, umri haurudi nyuma. Tunaenda kuwajengea kizazi chenye tija, kizazi chenye kupenda elimu, kizazi ambacho kitatuvusha na kulinda heshima ya taifa lao. Hatuwezi tukakubaliana kila mmoja apende, wengine watachukia, wengine watanuna, wengine watabinua midomo, shauri yao. Lakini sisi tunaenda, Waswahili wanasema wengi, sisi tunaenda kuwapa wale wengi viatu, na baada hapo tutarudi tena na daftari tutawapa, na baada hapo tunaweza tukaja tukarudi hata na mabegi na kila kitu, tuko vizuri. Kwa hiyo kesho kutwa siku ya Jumatatu tutakuwa Lindi, tunaanzia ziara Lindi na wilaya zake zote.
It is Ghost Beats.
Baada ya Lindi tutaingia Mtwara, tutakuwa Mtwara na wilaya zake. Baada ya Mtwara nitaingia Songea. Pale Songea hatari pale, kwa nyimbo za kifo, nyimbo za misiba pale hatari, mapambio pale, nyimbo za kuoa hatari pale Songea. Mwana wangu, mwana wangu, tunawapelekea viatu, mwana wangu, mwana wangu we, mwana wangu we. Wanatuimbia sisi tunawavesha viatu. Karibu ni wageni jamani, si wa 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 wa. Sisi tunawapa viatu tu. Tukitoka Songea tunarudi wapi? Nyumbani Dar es Salaam. Tunakaa siku tatu hapa, tunaanza ziara nyingine. Tunaingia Babati, tunaingia Ngorongoro ndani huko. Tunahakikisha kila wiki tunaenda mikoa hii mitatu. Ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeenda mikoa mingapi? Tutahakikisha tunazunguka nchi nzima. Baada ya hapo tutaingia Mwanza. Mwanza pale tutapiga Magu, tutaenda Kisesa, tutaingia Bariadi, tutaingia Mwadui, tutaingia Nyatwali, tutaingia Bunda. Baada ya Bunda tutasogea Rorya.
Kwa Chikoka.
Tukitoka Rorya pale utakuja Butiama, Butiama tunaingia Musoma vijijini, tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunashirikiana vizuri na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila Mtanzania wa kijijini, wa mjini huko anavaa tu la kuchumpa la kupalama, hamna sare maalum huku mjini. Tutahakikisha wanapata viatu, wanapata daftari, lakini vile vile tutakuwa tunaongea na walimu, maana tunaweza tukawapa viatu, tunaweza tukawapa kila kitu, lakini walimu hawaingii wapi? Madarasani. Kwa hiyo kuna hiyo. Kwa hiyo na sisi tutashirikiana kuambia walimu, walimu we, tunataka taifa endelevu. Sisi katiba yetu mpya ni katiba ya kugawa viatu yenye tija na maslahi kwa nchi yetu.
Tuachane na mambo ya wewe unataka katiba mpya, wakati katiba ya wewe na mke wako bado hamjaimaliza, mmeachana. Si ungeungana kwanza katiba ya wewe na mke wako?
It is Ghost Beats.
Utengeneza katiba ya wewe na mke wako kwanza. Tusirudishwe nyuma. Taifa kubwa ni taifa lenye maendeleo yenye kuonekana. Ukiwa unajenga, mpita njia akapita akakwambia hapa ulipojenga kuna maji, na wewe tu ukaacha kwa sababu kuna maji, wakati kiwanja kimepimwa na wizara, we anayeacha ndo nani? Si ndo anakuwa mjinga? Kwa hiyo sisi tunajua anachokifanya mama, sisi tunatambua anachokifanya Samia, sisi tunatambua serikali ya awamu ya sita inachofanya. Nia tusidumbukize siasa kwenye maendeleo. Tunataka kujenga taifa hai. Taifa hai alijengwi kwa midomo ya watu wa vijiweni. Taifa hai alijengwi kwa midomo ya watu wenye kutaka maslahi yao ya kula tu ili kutupotosha, hususan vijana. Twendeni tuhimizane. Kukaa kijiweni kupiga sogo au kutuma mitandao, kutumia mitandao haijengi. Twendeni tukafanye kazi. Ajira zipo. Ajira ya kwanza ambayo ipo, ambayo wewe uitambui leo, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe tayari ajira. Alafu ajira ya pili ni wewe kutoka kwenda kupambana. Sisi tumeamua kwenda kuvisha watoto viatu. Tumeamua kuwa na katiba mpya inaitwa Samia Nivishe Kiatu. Tumeamua kwenda kuhakikisha mtoto wa kijijini anapata kiatu, ana hamu ya shule. Mtoto leo akimwona Mona, akimwona Swebe, akimwona Samofu, akimwona mzee, kuna watu, unajua kuna vitu watoto wanapenda tu, hajawahi kumuona. Leo mtoto wa kule wa pale Magu pale anakuja anamuona labda Sergeant, anakuja anamuona Johari, anakuja anamuona Chuchu Hans, anakuja anamuona mtoto ana hamu ile. Jamani, nilikuwa mwenzako mgonjwa, shikana naye. Kama unamuona mwenzako kadondoka, lakini wewe una uwezo wa kumuinua, muinue. Kama unamuona mwenzako anapotea, wewe unaweza kumrekebisha, mrekebishe. Kama unamuona mwenzako anaathirika kisaikolojia, anaona bwana mimi labda nikavute maunga ya nini, frustration unaitafuta wewe mwenyewe. Duniani kote, hata ukiwa maskini vipi, Mungu amekumba kucheka, wewe cheka tu na umaskini wako, ndio furaha yako. Maradhi mengine mnayapata hamcheki. We kutwa umenuna tu, mimi nimekula suti yangu umenunia. Wewe utakufa wewe.
It is Ghost Beats.
Mimi nikila moka unanuna. Wewe utakufa. Sasa unataka nivaaje? Frustration mnastaafu, magonjwa ya moyo, sijui shinikizo la damu mnayataka wenyewe. Mimi ndio maana nampenda Dr. Janabi, maana anatuambia nyama msile, mio ya oya tu. Kuku msile. Siku atasema maharage nayo yanazunguka sana kwenye mwili, mi safi. Yule naye anatuchekesha au sio bwana? Lakini kwa hiyo siku zinafanyaje? Zinakwenda. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme tu tunakwenda site. Niwaombe wakazi wa Lindi, wakazi wa Mtwara na Songea, walimu wakuu wa mikoa yote tutakayokwenda, niwasii na niwaombe ushirikiano wa hali ya juu sana. Narudia hilo, niwaombe walimu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, pindi tutakapokuwa tumeenda huko, tuwaomba ushirikiano wa hali ya juu sana. Niwaombe viatu tutakavyogawa kwa watoto ni walengwa sahihi.
It is Ghost.
Sio kesho tumeondoka pale shuleni naambia vile viatu vinatakiwa kurudishwa. Hapana. Samia nivishe kiatu nchi nzima. Tumejipanga vizuri na tunasema tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Mungu libariki taifa hili, Mungu mbariki rais wetu, Mungu awabariki Watanzania wote katika taifa hili. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Jamani, kwa kusummarize tu ni kwamba tunaenda Lindi na Mtwara. Lindi tutakuwa tarehe 18 hadi 20 na Mtwara tarehe 20 hadi 23 kama alivyosema mwenyekiti. Na kuwapa tu hint ni kwamba mwaka jana tuliweza kugawa viatu kwa watoto zaidi ya 2000 katika wilaya ya Kibiti, lakini katika mkoa wa Tabora na wilaya zake zote.
Kwa hiyo watu waliona kama tumekaa kimya, lakini ni kwamba phase 1 ilikuwa ni kwenda katika sehemu hizo husika, na baada ya hapo sasa, kama alivyosema mwenyekiti, mwaka huu tunaanza rasmi na Mtwara na Lindi, na mikoa mingine itafuata na tutawaambia ratiba itakavyokuwa. Shukrani sana wote, na tunaomba jamani, msituache, tuwe pamoja kuendelea kusupport kile ambacho mama anakifanya na serikali ya awamu ya sita. Kama kuna maswali yoyote, karibuni. Karibu kaka. Sawa. Asante sana kwa maswali yako mazuri. Ni kweli sisi kama taasisi ni taasisi ambayo inajitegemea na kuna wadau ambao wanatusaidia wachache, lakini kwa nyinyi ambao mlioko hapa waandishi wa habari, tunaomba pia mtusaidie kupaza sauti kwa wadau wengine kwamba bado tunawakaribisha wadau. Tuna kama ulivyosema, uhitaji ni mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine pia waweze kuungana na sisi katika kampeni hii ili tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi. Na ukisema kwamba mashuleni kuna changamoto nyingi, ni kweli kuna changamoto nyingine nyingi ambazo tunakutana nazo, lakini sisi kama taasisi hatuwezi kutatua zote kwa wakati mmoja. Tumeanza na viatu, lakini pia mwaka jana tuligawa hijabu. Tulipata wadau ambao walitupa hijabu za kutosha kabisa. Kwa hiyo tuligawa kwa watoto wa kike ambao ni wenzetu Waislamu na walifurahia sana. Kwa hiyo kama kuna wadau wengine ambao wanaweza kutoa kitu kingine tukaambatana nao, sisi tunawakaribisha, kwa sababu changamoto ni nyingi. Kama alivyosema mwenyekiti, tukimaliza na hapa tunaweza pia tukatoa madaftari. Ukitoa madaftari mtu anakuambia sina peni. Ukitoa peni anakuambia sina matundu ya choo, sina, unajua, yani changamoto haziwezi kuisha. Kwa hiyo kwa kampeni hii sisi ambayo tumeanza ya Nivishe Viatu, tunagawa kwanza viatu, lakini tukipata wadau wengine wa kuweza kutusaidia kutatua changamoto zingine pia tutashukuru sana. Mwingine? No, shukrani sana kwa swali lako zuri. Ni kwamba tunajua sehemu tunayoenda kwamba ni watoto darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo it's obvious, inajulikana kwamba watoto hawa wanavaa size kuanzia hizi mpaka hizi. Kwa hiyo tukienda huwa tunabeba viatu vya kutosha. Kwa hiyo tukifika watoto tunamvalisha kila mtoto na size yake. Kila mtoto na size yake, na tunamvalisha sisi wenyewe, hatumpi sio mwalimu nenda kamvalishe, hapana. Kila mmoja wetu anainama anamvalisha mtoto, ikimtosha anaondoka. Kwa hiyo uzuri ni kwamba kiukweli tunaweza yani kwenda na viatu vingi na watoto wote, yani kila mtu anapata saizi yake. Ndio. Shukrani sana, naona tumeelewana. Haya, swali la mwisho tunamalizia. Karibu.
Sasa wewe Mheshimiwa Rais kashapendekeza, we nani hata? Kwanza sisi tunalipenda hilo na ndio ukweli. Yaani ndio ukweli kwamba unajua tunakuwa tuna unazi tu. Mtu anaongelea katiba kumbe hata haijui hiyo katiba mwenyewe. Kuna mtu alikuwa anaongelea bandari afu baadaye anakuuliza bandari ndio nini? Anakuja anakuuliza kabisa bandari ndio nini? Nikamwambia mbona wewe sasa kwenye mitandao unashupaa? Anasema bwana yeye mimi mfuata upepo nini?
Bendera.
Bendera mfuata upepo. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais kasema hivyo, ni kweli lazima liwe somo, yani tuijue, tujue mipaka yetu, tujue. Nadhani ni jambo jema tu, ni jambo jema. Ngoja nikwambie, bahati mbaya tunataka nguvu. Nguvu huwezi ukashinda kwa nguvu. Tumia sauti yenye ladha kuwaelewesha watu, kila mmoja atafanyaje? Ataelewa. Sasa bahati mbaya tuna vikundi vya wahuni wachache wanatumia nguvu ya ushawishi wa kutaka kama kisipotakiwa hiki tupigane, tugombane. Huwezi ukapata ladha nzuri. Ladha nzuri ni kauli maridhawa. Hata mwanao ukiwa unamueleza kwa utaratibu ataelewa tu. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba sisi tuko tayari kwa lolote itakayotokea, tuko tayari kuungana na kushikamana na serikali, kuungana na kushikamana na wa Tanzania na wadau mbalimbali. Kwa hiyo swala la katiba si katiba yetu, Mama Samia nivishe kiatu basi.
Shukrani sana jamani, tukutane Lindi na Mtwara.